Utamu ni mchache, swali kupiga bao, uwe na moyo ambapo na mtani tunaishi kimisingi kwa legacy, waneto kichafua nafunga kwenye pempa simtapile kizingua marufuku fair play, ndo maana wakishua lazima watatuita si haters, na nyumbani naenda kama dingi, majukumu ndo nafanya napunguza uzinzi, plani nyingi shike mkwanja alafu sela mwingi, iwe kibosi ta wanangu asijue shere nyingi. Sicheza loser nigga, come on man, na kiona sipatikani busy niko na koma, usilete vita maana wanangu wako na topas, na kauweze vya wanao waite patrobas, maisha kweli ndo tuna kijionea mjomba kishipisi mimi nimetoka haijalishi naenda dili gani, mkuu kutoka ufananishi na kubaki ndani. Elimu ya mtani tulosoma so ya darasani, na kitoboa mwenzetu lazima sherehe iwe nyumbani. Usipime kwa macho frozo toes kwenye meza, luda kama wine kama paki put your hands up. Sera nyingi hasa na hiyo future kwenye pesa, na usiogopi bata we can pray kama unaweza. Na siku fake nigga keep it real, na kuhusu cash we don't rush tutapata madili. Kijiona classic kwenye brand kaa mbali na sisi, na kani mchongo hauna landi tusijione kabisa. Pumbavu na hivi ndo nilivyo, uweze kuta niko slow slow, kazi juu ya kazi morning mpaka 9 o'clock, na nikizipata siendi bata kula toto, maana tautata wanafyata kwenye spokos, wanajifanya wananiweza bado mchizi ni top, nigga siwezi kubishana na kobiza na joke, hata maadui tukikutana lazima utane na jokes, ni kama bebe kiajuana lazima nipige na socks, na mitaa ndo support na ngoja report, ndo maana tunaishi goli na letu machizi bot. Wewe uogopi bado hatuchoki, bado hatutoki, ila bado na tuna force na pesa naitaka, ila Mungu naomba hekima kwanza. So fini nipo off kweli Mungu anaonetaka beef na watu class wengine life itasaka moyo una siri nyingi bado space kwenye bag. Misitu tunapita wanyama wakali, na kama utapita basi uwe mkali. Chochote ukumbuke kushika, unaweza rudi ukiwa peke yako, maana utabeba wanao kumbe so wakali. Bogu.
Thank you tafadhali. Wapi nduru? Asante sana kaka zangu. Mulla Obo. Yes. Yes, Mulla. Okay, makofi. Hajawahi kuona video? Okay, ambacho mlikuwa mfahamu, alifanya video ya hii ngoma. Alafu yeye mwenyewe hajawahi kuiona. Ndio yeye naye kapigwa na surprise. Kwa hiyo anatakiwa akae pale pembeni aiangalie video yake. Kaa pale tafadhali. Studio, angusha vitu. The rules of hip hop, give love to the new, we become stronger. Kwa mara nyingi sisi watu tunatoa upendo kwa wapya ili hip hop iendelee kuwa strong. Ndio maana tuko naye busy sana. Makofi kwake tena jamani.
Nashukuru sana kaka zangu, mbarikiwe sana. Maana
Sijajua kuhusiana na nia kina Mwasiti, lakini tutaongea. Mulla, Mox akwambia nini?
Naam.
Mox akwambia nini Mox?
Kaka Mosi ameniambia unatumia voko yangu.
Yeah. Kwa hiyo Mox unaanza mshika mwizi leo. Usifanye hivyo.
Lakini pia nimeshukuru
Wewe unataka kujitetea hapo?
ndio kwa sababu nilikuwa sina pa kuiba, lazima niibe kwa kaka zangu.
Sawa kabisa. Hapa mbele yetu tuko na mkurugenzi mkuu wa kamati ya ukusanyaji michango pindi wasanii wanapata changamoto mbalimbali ikiwepo misiba na mengineyo. Anaitwa ndugu Hamagai kutoka Solid Ground Family. Anasema kwamba ana maneno ya kumpa Mulla. Tafadhali naomba subiri kwanza, subiri kwanza. Msikatae neno, kataeni wazo.
Tulia, tulia, tulia. Ngoja nimpe neno, ngoja nimpe neno. Achana na huko.
Maana watu kama hawataki hivi Hamagai.
Tulieni, tulieni. Hao acha tulia. Hao hawezi kukubali. Hawezi kukubali. Lakini mimi na jambo muhimu sana kuambia mdogo wangu.
Una jambo muhimu.
Eh.
Hebu subiri kwanza, nasikiza meza ya wazee. Wazee mnasemaje?
Achana naye yule, achana naye.
Ashuke tu. Sikia wazee kwamba ushuke.
Wazee fitna, wazee fitna.
Wazee wa fitna. Bana wazee. Hebu tumsikie anasemaje. Hamagai kama umechukua mimi nitoa mwanga hapa mic ujue. Usiniangushe. Anachukua. Haya tumsikie Hamagai.
Eh bana, wazee mbona mna fitina? Mbona mna fitina wazee? Eh bana, mdogo wangu huyu sawa, nimefuatilia interview zake zote, au sio bwana? Ujio wake aliotoa, ana bahati kubwa sana.
Na mpaka nyinyi wazee mmemkubali, sio mchezo, maana ilikuwa wabishi nyinyi. Umeelewa? Kwamba ujio wa kwanza ni rahisi sana. Ujio wa pili, yani nyimbo ya pili. Kwa hiyo zingatia sana kwenye nyimbo ya pili. Yaani watu ndio watathibitisha kwamba wewe ni mkali au sio mkali.
Kaja kama kumstressisha tu hivi. Kumtia stress. Wewe kweli ulikuwa ushuke. Bouncer. Asante.
Bwana, kwanza mimi nimefurahi sana kuonana naye, namjua huyu, nishawahi kumuona ila nikaja kamuona tena kwenye mitandao. Kiukweli umeona alivyojishika mikono yake, hiyo inaonyesha ana nidhamu kubwa sana na amekuwa na nidhamu hiyo muda mrefu sana. Mimi nachoomba kukuambia kwamba hiyo nidhamu isiishie hapa hapa leo, iendelee mpaka mwisho wako. Asante sana, Mungu akubariki bwana.
Asante kwa maoni. Pasie Madi mic pale. Tumsikie mkubwa wa kazi Kalapina pale.
Bahati ya namna hii. Hapa tupo na kiwanda kizima cha muziki wa Bongo Flava. Yaani hawa ndio kaka zetu ambao wamechora na kuchonga barabara na kuupa heshima muziki huu wa Bongo Flava. Leo nyimbo yako imetambulishwa kwa mara ya kwanza, audio na video, mbele ya wakubwa hawa. Una kitu gani cha kutuambia wanahabari ili tuweze kuandika na kuonyesha kwamba umepata bahati ya dhahabu mbele ya wafuasi na wadau wachora ramani, wachonga barabara wa Bongo Flava wa kukusikiliza na kuappreciate kile ambacho umekionyesha?
No, just let him finish.
Kitu ambacho naweza kuahidi tu kaka zangu, kwanza nilikuwa naomba hata niwashukuru. Asanteni sana kaka zangu wakubwa.
Mula haya mapozi kwa Ustaz Juma na Msoma sio kwetu.
Hapana, hapana kaka zangu nashukuru.
Nyanyuka tafadhali. Mula nyanyuka.
Ndio.
Mapozi hayo kaweka kwa Ustaz Juma na Msoma, sio hapa. Simama hapa. Acha mambo ya kuongea nao hapa.
Yeah.
Umemaliza?
Kaka zangu nashukuru kwa maana nisingekuwa mimi bila nyinyi. Nimekuwa nikiwasikiliza muda mrefu toka niko shule ya msingi, kwa sababu kaka yangu pia ambaye ni mkubwa kwangu aliwasikiliza nyinyi. Kwa hiyo kupitia yeye nikawa nafuatilia kazi zenu, nikapenda muziki sana na nikafuatilia zaidi mpaka nimekuwa mimi, kwa sababu ina maana nyinyi baba zangu ndio mmenizaa mimi. Kwa hiyo nashukuru sana na waahidi tu kuendelea kufanya vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu azidishie pale mlipojitoa, kwa sababu si kila mtu anaweza kupoteza muda wake kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu akabariki zaidi.
Asante. Asante, asante sana Mula. Jamani, huyu anaitwa Mula, makofi kwake tafadhali. Unaweza kuendelea na shughuli zako. Asante sana sana. Ashatoka umeona? Ishaisha. Asante. Una hoja? Chochoa hoja baada ya hoja, mwingine mwenye maswali, ile eneo pale limetengwa.
Cheusi Chino Valderrama kubwa la maadui mwanaharakati. Eh bwana, nasemaje? Moxie kama kamng'ata, anasema mtoto kama kambaita, lakini mtoto nikimsikia najisikia mimi.
Sio Moxie.
So Moxie, hata jina lenyewe anajiita Mula. Kwani Mula anaitwa nani nchi? Au unataka kujisahaulisha nini?
Kalama Mula.
Mula nani Tanzania hii? Asa udogo anaitwa nani?
Moxie kumbe kwa umewahi tu jimegea, sio sauti yako kumbe.
Kachukua wapi hiyo vitu? Hata mikato yake huko street nini mikosho mikali. Pigo za nani? Pigo za nani?
Wewe.
Sasa nataka kukwambia dogo wangu Mula, nchi yako kisha rise kidogo anaibuka wataalamu wengi. Oh, imba commercial dogo, ushakuona jina dogo utapotea. Kaa zako hapo. Wakilisha mitaa, nimemaliza.
Asante, asante mtaalamu Mula. Oh, jikosi. Sasa tunaendelea na ratiba. Jamani, kama ambavyo mnajua, Moxie akae kwa kutulia. Ile sauti sio.
Kwenye hii karatasi nikiyasoma ya maana kubwa mno. Tunakumbuka mbali tulipotoka, hustles tulizopitia na mengi ambayo tulikuwa tunahitaji na tunapenda yawe, tunaona kwa sasa yanaenda kutokea. Hata kijana wetu ambaye tumemwona leo hapa amefata nyayo, na hakika vijana wengi wakilisikia hili watapita katika njia na maisha yao yatakuwa mema. Sina mengi zaidi ya kusema, asanteni sana. Karibuni ndani ya miaka 30 ya Bongo Flava, na siku ya show lazima mtokee. Asante.
Asante. Wa City.
Asalamu alaikum. Shikamoni kaka zangu, kuna ambao lazima niwaamkie. Nafikiri dada mkubwa ameshaongea kila kitu. Mimi nashukuru kuwa sehemu ya hawa watu Ambao watakuwa kwenye miaka 30 ya Bongo Flava Show. Kwangu ni kitu kikubwa sana. Kuna generations nyingi nimeziona katika hizi sura. Kwa kuwa mmoja wapo ni faraja kubwa sana na inatia nguvu. Lakini wakati tunatimiza miaka 30 ya Bongo Flava, tuendelee kusupport wadogo zetu kama ambavyo tuna support wakina Mulla, wako wengi sana huko nje. Na wenyewe tuwaone, tuwashike mkono, tuende nao sambamba kutengeneza generations tofauti tofauti za Bongo Flava. Nawapenda sana, shukrani sana.
Shukrani sana. Yes, makofi makofi kwa kina dada ambao kiukweli tunaona wachache.
Asante.
Star, kama nilivyofahamisha tulivyokutana Dodoma, mimi mshabiki wako tangu enzi za Sikia. Alafu inafuatia mstari gani hapo? Ni mimi nayekupenda. Achana nao kwani hawa.